Ingekuwaje kama uchawi na teknolojia ya kisasa vingeungana? Karibu katika ulimwengu wa Gamboshi, ulimwengu ambao hadithi za mashujaa wenye nguvu za ajabu, maadui wakali na wakutisha kutoka kila pande za ulimwengu na maajabu yaliyojificha katika bara la Afrika yanapata uhai na kujionyesha katika ulimwengu. Kuanzia kwenye ardhi za ajabu za Gamboshi hadi kwenye kina cha bahari ya Hindi, ulimwengu wa Gamboshi unaunganisha hadithi za mashujaa, usaliti na vita vya kihistoria. Sahau kila kitu ambacho unahisi unajua. Ulimwengu huu unakutambulisha vitu ambavyo hujawahi kuviona wala kuvisikia popote pale. Ulimwengu wetu hauzungumzii tu nguvu za ajabu, ni kuhusu nguvu za utamaduni, mshikamano wa watu na nguvu zinazounda hatima zao, mapenzi, uhusiano, familia, pamoja na roho zisizoshindika na mengine mengi yatakayokuacha mdomo wazi. Tunamtambulisha kwenu Stella, kielelezo cha ubunifu na nguvu za ajabu ya teknolojia. Akiwa na teknolojia yake ya nanotech ni ya kipekee, anasimama kama mlinzi shupavu, tayari kupambana na changamoto yoyote itakayothubutu kutishia ulimwengu wetu. Akiwa na vifaa vya kisasa na roho isiyoshindwa, Stella ni ngao ya matumaini katika ulimwengu wetu wenye wasiwasi. Katika ulimwengu huu tunatazama mandhari ya kuvutia ya nchi ya Tanzania, kuanzia kilele cha mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, mlima Kilimanjaro, hadi kwenye nyanda zisizo na mwisho za Serengeti. Nchi hii ni utambulisho wa uzuri na utamaduni. Hapa kila kitu kinastawi na kuendelea. Wanyama wazuri na wa kuvutia wanaishi na pamoja na maajabu ya teknolojia yakitengeneza ulimwengu wa uwezekano usio na mipaka. Kutana na Magnet. Mwanamke huyu ni ishara ya nguvu za asili na uchawi. Amejazwa nguvu za ajabu za ulimwengu. Akiwa juu ya kilima kidogo cha miamba, akionyesha uwezo wake wa ajabu. Kila mpigo wa nguvu zake unatuonyesha kuwa ndani yetu kuna kisima cha uwezo wa ajabu ambao haujatumiwa, ukisubiri kuachiliwa kwenye ulimwengu. Muone Konde, shujaa kijana anayeheshimika na viumbe wote. Katika moyo wa msitu wenye rutuba wa Mtwara, anasimama katikati ya wanyama wa kutisha ambao wanaonyesha uaminifu juu ya kijana huyu. Nguvu zake juu ya viumbe wa mwituni unaashiria uhusiano takatifu kati ya mwanadamu na asili. Nguvu zake za kipekee zinaunganisha dunia ya kila kiumbe hai, kuthaminiwa na kuheshimiwa. Kutana na Nyangeta, malkia wa wachawi mwenye nguvu za kutisha. Kwa kuzungusha kiganja kimoja cha mkono wake, anaweza kubadili uhalisia na ukweli. Akiwa na fimbo yake inayong'aa, anatawala uchawi wa kale na mababu zake na wa sasa, akitukumbusha nguvu ya mila na desturi pamoja na hekima ya vizazi vilivyopita. Na kutoka kwenye kina cha bahari, malkia wa bahari Salhata anainuka. Kwa neema na mamlaka isiyo ya kifani, anadhibiti mawimbi, akiashiria asili ya bahari. Uwepo wa Salhat ni ukumbusho wa nguvu na uzuri wa viumbe vya bahati ambayo vinaweza kutuimarisha ama kututahadharisha. Kwa pamoja, mashujaa hawa wanasimamisha nguvu zao dhidi ya giza linalotishia ulimwengu wao. Wakisimama bega kwa bega, wanaashiria roho ya ushujaa na mshikamano. Na katika ulimwengu uliojaa giza, wanang'aa kama nyota zinavyong'aa, wakichochea matumaini na ujasiri katika kila moyo wanaougusa. Karibu kwenye ulimwengu wa Gamboshi, ambapo kila hadithi ni saga ya kihistoria na kila mhusika ni hadithi inayosubiri kuandikwa. Jiunge nasi katika safari hii ya ajabu tunapochunguza ulimwengu huu usio na mipaka, uliojaa wachawi, ushujaa, teknolojia na roho isiyoshindwa ya Afrika.